Kama una mpenzi, unatafuta baby, unatafuta mtu wa maisha yako, mpenzi wa maisha yako, usiogope, njoo Mr. Right, tunakupatia lile chaguo lako sahihi na yule mwanamke ambaye unampenda. Masharti tu ni kwamba vigezo na masharti tunazingatia, uwe na akili timamu.
Kama ambavyo nilipata kukuahidi siku ya jana kwamba leo bwana tutakwenda kumsikiliza Lulu Diva, maana alikuwa na jambo lake na akaamua kutuita, basi nasi tukaona si vibaya kama tutaenda kumsikiliza. Serena Hoteli hapo amefanya mkutano na waandishi wa habari, of course alikuwepo MC Garabi, walikuwepo pia timu nzima ya kile kipindi cha Mr. Right Show. Sasa kama ambavyo unaweza kuona, mkutano ulienda vizuri sana. Huyu Lulu Diva pia aliweza kuzungumza na mambo mengine yakaendelea, akatolea pia ufafanuzi juu ya vitu vyake vingi vingi tu ambavyo viliweza kutokea. Lakini pia hakusita kuweza kutoa neno juu ya masuala ya mahusiano, na hii ni baada ile zile klipu zake kuvuja, ameweza kuzungumza kitu kidogo kwanza. Kwa sasa hivi mimi ningependa umsikize kwanza Divanah anazungumzia nini kuhusiana na mahusiano.
Kama una mpenzi, unatafuta baby, unatafuta mtu wa maisha yako, mpenzi wa maisha yako, usiogope, njoo Mr. Right, tunakupatia lile chaguo lako sahihi na yule mwanamke ambaye unampenda. Masharti tu ni kwamba vigezo na masharti tunazingatia, uwe na akili timamu. Tunaangalia uwe na akili timamu, uwe umeshafikisha umri isiwe chini ya miaka 18. Kwa hiyo mnakaribishwa sana Mr. Right.
Asante sana.
Kazi ni kwako.
Kazi kwako.
Basi baada ya kuzungumza hayo aliyoyazungumza, lakini pia Star Times pamoja na waandaji wengine wa kipindi cha Mr. Right kuweza kuzungumza ya kwao walioyazungumza, sasa ikafika wakati ambao Lulu Diva pia alikuwa, waandishi wa habari walikuwa wanataka waongee naye sasa private, wasiongelee masuala ya kuhusiana na masuala ya Mr. Right na nini. Watu wakataka kusikia kuhusiana na maisha yake mengine, na kubwa kuliko ambalo naamini na asilimia 100 za uhakika, hata wewe mtazamaji pia ungependa kusikia hili kutoka kwa Lulu Diva juu ya ile issue ya video yake iliyovuja na kumsababishia maumivu mpaka kulazwa na nini. Lakini cha ajabu kilichokuja kutokea ni mbilinge mbilinge na mbio mbio kweli kweli, hasa wakati ambao walikuwa anatoka sasa nje ili kuweza kuondoka, watu wakajua labda, waandishi wakajua atakwenda kuzungumzia nje kwenye gari, lakini ikaja kuwa tofauti kabisa, kwa sababu alikuja bouncer mmoja bwana pale akawa anatumia mbavu kweli kweli kuhakikisha waandishi wa habari hawamsogelei kabisa Lulu Diva, wala Diva hazungumzi chochote. Na tulipohoji ni kwa nini inakuwa hivi, basi wakajibu kwamba huu si wakati wake sahihi wa Divanah kuweza kulizungumzia hilo, na Divanah mwenyewe pia akaweza kusema kwamba okay jamani, nitazungumza lakini si sasa, leo mabosi zangu wananizuia. Hayo ndio maneno ambayo Lulu Diva aliweza kuyazungumza na kukataa kabisa swala la kufanya interview, na mwisho wa siku akaenda zake mwenyewe, akaingia kwenye gari, wakaondoka zao, na ndio hivyo kama ambavyo umeweza kujionea hapo. Lulu Diva amechimba, hataki kabisa mazoea na waandishi wa habari. Of course watu wengi walikuwa wametegemea kwamba Divanah atakuja kuzungumza kitu kwa sababu issue iliyotokea ni kubwa. Alafu pia kulikuwa na update nyingine kwamba Divanah bana, inasadikika kama ilionekana amechat na mtu, yule mtu alikuwa anataka kumuuzia connection ya Mange Kimambi, na Mange Kimambi katika application yake pia aliweza kucomplain kwamba Divanah, mimi nilikusamehe lakini wewe unaonesha nia ovu ya kutaka kunidhalilisha, kwa nini unafanya hivyo? So pengine haya yote angeweza kuyatolea majibu leo, lakini kwa sababu ameweza kukataa kuzungumza leo na ameahidi kwamba atazungumza siku nyingine, acha tuendelee kumvutia kasi, na tunaamini atakuja kutolea pia ufafanuzi juu ya kilichotokea kile, kwa sababu kama unavyoona zile video mwenyewe anasema kwamba aliyevujisha ni alikuwa ex wake, ni ex wake ambaye alikuwa ni boyfriend wake ambaye anaishi huko ughaibuni, na ndo alikuwa wanatumiana hizo video. I mean, si wanatumiana wala Divanah hajawahi kujirekodi katika hizo video ambazo zimevuja, isipokuwa kinachoonekana ni kwamba walikuwa wanazungumza sana katika video call, na Divanah anasema kwamba alikuwa anajiachia kweli kweli. Ina maana akiwa anatoka kuoga yeye anaweza akatoka zake mwenyewe bila hata nguo, na video iko I mean camera iko pale, anazungumza video call na huyo mtu wake akiamini ni mtu wake, anamwamini na hakuna kibaya kitakachokuja kutokea. Lakini mwisho wa siku jamaa baada ya kuachwa, maana unaambiwa za chini ya carpet zinasema kwamba Divanah alikuwa anachukua sana hela za yule mwanaume, lakini mwisho wa Siku sasa hela zilivyomuishia akaona wa nini bwana we, kwenda mwana kwenda huko. So jamaa hapo ndo hasira zikampanda na kuona kwa nini nadharaulika sasa. Sasa kwa nini nakuwa hivi? Manake sasa mimi ina maana nikiwa sina hela ina maana anipendi, ina maana huyu mwanamke anipendi mimi, anapenda hela zangu. So ndo hicho akaamua kukifanya, kumdhalilisha na kuachia hizo connection na vitu kama hizo. Lakini pia katika siku za hivi karibuni tumeona matukio kama haya yakiwa ni mengi kweli kweli, na wale watu ambao wamehifadhi video za maex wao hasa wasanii, basi wamekuwa wakijipatia kipato kwa kuziuza kwa Mange Kimambi, na imekuwa ni kama biashara. Watu wamekuwa wakicomplain sana, wengine wamemtaka Mange aache huo utaratibu wake anaofanya na kumwambia kwamba hiyo app sasa imekuwa sio app tena, na kama ni app ya pono basi aseme tu kwamba imegeuka kuwa app ya pono na aache kuposti masuala mengine ya habari. Lakini Mange naye amekuwa ni mkali kweli kweli katika kuyajibu hayo maswali na I mean, hizo hoja na hayo mashtaka ambayo watu wamekuwa wakimshitaki, na kusema kwamba wakati alipokuwa ni mwanaharakati wa siasa na kutetea taifa lake akiwa kama mzalendo, hakuwahi kupata hata senti 5, lakini kwa sasa hivi amekuwa akiingiza kiasi kikubwa sana cha pesa kutokana na Watanzania kumsupport kwa kiasi kikubwa kwa hiki anachokifanya cha kuvujisha. Ina maana hapo anamaanisha kuvujisha hizi videos. So Watanzania wengi wamekuwa wakipakua app endapo tu watasikia kwamba kuna connection ya msanii fulani imetokea. So Mange amekuwa akipiga hela nyingi sana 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 sana. Sometimes amekuwa akipata mpaka user, kwa mujibu wake anasema user milioni 2. Sasa hii sidhani, lakini kama ni kweli, kwa sababu ukiingia kwenye Play Store ukiangalia application yake unaona imepakuliwa na watu 100,000 plus. Ina maana hapo ni wanacheza katika 100,000, 200,000, 300,000, 500,000 fulani hivi humo. Lakini sasa yeye anatudanganyaga kwamba wamefika mpaka watu milioni 2, kitu ambacho sio cha ukweli. Na upande wa Lulu Diva bado tunaendelea pia kumvutia kasi, tunataka tujue nini hasa ambacho kile happen na nini anakuja nacho, manake imemchukua muda mrefu kidogo mpaka kuja kukaa sawa na kuweza kurudi tena katika kamera na kukaa mbele ya kamera na kufanya mambo mengine. Lulu Diva amekuwa tofauti kidogo na Irene Uwoya pamoja na Gigy Money ambao wote pia video zao pamoja na picha zimevujishwa kwenye application ya Mange. Walichokifanya kina Gigi na Uwoya ni kwamba wao wameamua kuendelea na maisha yao mengine, wanaposti kama kawa, hakuna chochote ambacho wanakihofia. Lakini kwa upande wa Divana unaambiwa alilazwa hospitali. Sio Divana tu, hata Mama Wema pia, manake kuna video ambazo zilivujishwa pia za Mama Wema ambazo sio za faragha sana, lakini alikuwa anazungumza maneno ya faragha akiwa kwenye simu na huyo mtu mwingine ambaye hatujamjua pia ni nani, japo inasadikika ni yule yule aliyevujisha video za Lulu Diva, ndiye huyo huyo pia alikuwa ana mahusiano na Mama Wema at the same time wakati wanavuna hizo hela, na hela zilipoisha wote wakamkataa. Basi akaona njia rahisi ya kuweza kulipiza hiki kisasi ni kuamua kuvujisha hizo video ili wote waweze kukoma. And of course kweli amewakomesha, lakini kibinadamu hii imekaa vibaya sana, kwa sababu huwezi kujua nini utakisababisha kwa mtu, na Mange amekuwa ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakisababisha matatizo makubwa sana katika familia za watu. Lakini sijajua kwa nini Watanzania ambao wanadhalilishwa wamekuwa hawachukui hatua, kwa sababu hata kama mtu anaishi Marekani ni sawa, kuna sheria na taratibu na kanuni za kibinadamu za kuweza kuishi bila kudhalilishana, mtu kuingilia uhuru wa mtu mwingine, hiyo kitu haipo na haitakiwi. So mimi naamini kama watu ambao wamedhalilishwa wakichukua hatua, basi kwa namna moja ama nyingine Mange huenda na yeye pia angeweza kutulizwa na kuachana na hizi mambo ambazo anazifanya. Ukiangalia Irene Uwoya na mtoto mkubwa, pengine sasa hivi hata mitandao ya kijamii anatumia, alafu anaingia huko anakuja kukutana na vitu ambavyo sio vizuri ama vitu vya hovyo kwa kumhusu mama yake, na kuwa inakata sana, haileti picha nzuri. Mimi sina la ziada, make sure unaendelea kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Tukutane jioni baadaye katika event ya Paula milioni 500. Guys, make sure una subscribe ili kuweza kupata hizo updates zote kwa wakati kabisa. Bye bye.